Maonyesho ya kwanza kabisa ya utalii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo itahusisha nchi sita yakitarajiwa kufanyika hapa jijini Arusha katika viwanja vya TGT. Na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amefika hapa jijini Arusha na kuzungumza na wadau wa sekta hiyo kuangalia ni namna gani wanaweza wakaandaa maonyesho hayo kwa hali ya kiwango cha juu na kuwavutia wawekezaji na watalii mbalimbali kutoka mataifa ya nje ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi ni Proti Profit Manga na kuunganisha moja kwa moja na Waziri wa Maliasili na Utalii, yeye ambaye anakwenda kuzungumzia jambo hili, na wakati mwingine pia utapata fursa ya kuwasikia wadau wa sekta hiyo ya utalii wenyewe wanasemaje katika kufanikisha maonyesho haya ya kwanza kabisa ya kipekee ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo yanahusika katika sekta ya utalii.
Kutakuwa na familiarization trips kuelekea maeneo mbalimbali. Hapa tunaomba wadau wote wa utalii tushiriki na tupunguze punguze zile gharama kwenye familiarization trips. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii natoa maelekezo hapa leo, naondoa park fee zote kwa ajili ya hizi familiarization trips. Zikiisha familiarization trips kipindi hiki, park fees zitarudi. Na hapa tumepanga vipi sasa? Tutakuwa na siku 3 za kufanya maonyesho. Siku hizi nyingine ni kwa ajili ya familiarization trips, na zimepangwa nchi nzima.
Na napenda nitumie nafasi hii kuambia wadau wa utalii wasifikiri kwamba hili onyesho ni la serikali. Hili onyesho ni letu, na kama sisi wadau wa utalii lazima tuisapoti serikali, kwa sababu tumemwona rais mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akipeleka utalii mbele kimataifa, akitusaidia sisi wafanyabiashara wa utalii kutufungulia njia. Lazima tumsapoti. Leo tuna waziri naye hapa ambaye ametueleza vizuri kuhusu tamasha hili. Ni vizuri pia tufanye juu chini. Najua wakati ni mgumu, lakini bado tunaweza kufanya lolote kusapoti. Na tukumbuke kama expo hii ya East Africa haitaenda vizuri, si aibu kwa waziri, si aibu kwa rais, ni aibu pia kwetu kama wadau wa utalii.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka vigezo vya kusema ni namna gani tutachuja audience ambaye haihusiki katika hili tukio na kuhakikisha kwamba tunapata ile audience husika, kwa sababu watu wanaokuja kuuza package za utalii wanataka kupata wahusika ambao wanaweza wakabadilishana biashara na wakauza biashara yao.